Akaweka vitu vinne, akasema faqala qalu, akawauliza faqala atadhuruna ma hadha, mnajua hii nimechora kitu gani? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na Mwenyezi mtume wake ndo wanajua.
Allah na mtume wake wanafahamu.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama afdalu nisa ahli janna, wanawake bora katika peponi, Khadija binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Maryam binti Imran wa Asiya binti Muzahim imraatu Firaun. Hao ndio wanawake bora katika peponi. Waqad thabata fi sahihi, imethibitisha katika sahihi min hadithi Shaibata, huyo sahaba ani Amr ibn Murra al-Hamdani, kabila lake, ani Abi Musa al-Ash'ari, sahaba huyo, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema kama min ar-rijalu kathira, wanawake wengi wamekamilika, walam yukammilu min an-nisa, lakini wanawake hawakukamilika wengi, ila Asiya imraat Firaun, huyo mke wa Firaun anaitwa Asia, wa Maryam binti Imran na Maryam, wa Khadija binti Khuwailid, wa inna afdalu Aisha ala nisa'i kafdalu tharidi ala sa'ir tu'am, lakini ubora wa Aisha kwa wanawake ni kama ile mkate uliopiwa ule mchuzi fulani, si mchuzi wa Kiarabu, yani kwamba yeye pia Aisha ana ubora fulani kama unavyokula chakula kimetoa mchuzi mzuri.
Mke wa Firauni Asia.
Waqad dhakarana taraqa hadhihi hadithi wa alfadhiha, imetaja katika hadithi hii katika matamshi yake. Wa kullama ala fi qissati Isa ibn Maryam alayhi salam fi kitabina Bidaya wa Nihaya, anatuelekeza katika kitabu cha Bidaya wa Nihaya.
Ila nataka ile haya ya 12 pale
Hata hajaifafanua, ameiruka.
haja ifafanua, lakini umesema farjaha ni ile ile inarejea katika faraja ni tupu.
Faraja ni tupu. Acha tuangalie huyu amtafsiri vipi kabla sijaondoka.
Sawa sawa. Huyo ni nani?
Huyu anaitwa Abdurrahman nani? Anaitwa tafsiri al-Qur'an fi tafsiri kalam limannan. Anaitwa Abdurrahman bin Nasir Saadi. Abdurrahman fadila Sheikh ni ma
Ni Al-Tahrim.
no
Mulk nyuma kidogo,
Ghashia. Haya, mimi nataka juzu amma. Hapa kitabu kupotea huwa ni hatari sana, maana kuazimu siwezi kuazimu. Sura leo nyuma ya
nyuma ya Al-Mulk.
aina ana
Al-Tahrim. Sasa
aina ana najua na haraka sasa mpaka
tulia tu mwanangu, tulia.
surati no nimeipata.
Umepata eh?
Tahrim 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 aya 10 na ngapi?
Ya 12 na Mariamu binti Imrani, mwanamke aliyejihifadhi.
Naki ase ntomere oyonde nabo.
Swani'ata wahfadhatu an alfahisha likamal bainatiha wa afatiha wa nazaatiha. Sasa huyo naye anatafsiri maana ya neno, anasema ayu swanatahu, yani alikuwa anajitengeneza, yani anajilinda, wahifadhatuhu, akijilinda kutokana lifahisha, uchafu, likamalu bainatiha, ukamilifu wa dini yake, wa afatiha wa nazaatiha, yani kwamba hakukubali kufunguliwa wala kuaibishwa. Fanafakhana fihi min ruhina, tukamteremsha, tukapulizia.
Roho yetu tukampulizia.
Bi anna nafakha Jibril alayhi salam, Jibril ndiye alipuliza hiyo roho, fi jaybi daraha, nyuma ya pazia akiwa. Fawasalat naftahu ila Maryam, akamuwasilia Maryam. Fajaa minha Isa bin Maryam, Yesu akaingia ndani ya hiyo tupu.
Mwanangu
Basi tumalize.
Oyonde nagotomera chibesa.
Da.
Hawa wanahepa tu.